Naitwa Celina na hii ni Sugar. Tarehe 14 Februari kila mwaka huwa tunasherehekea au tunaadhimisha siku ya wapendanao. Na tarehe 14 hii mimi katika kutembea tembea zangu huko YouTube nikakutana na filamu fupi inayoitwa The Unknown, filamu ya wapendanao. Sasa sijui kwa nini waliamua kuizindua siku hiyo ya tarehe 14. Niko na wahusika waliofanya filamu hii inaitwa The Unknown. Hebu watueleze ni kwa nini walizindua tarehe 14 Februari na hii filamu inahusiana na nini? Filamu hii ya The Unknown ilizinduliwa tarehe 14 Februari, na tarehe 14 Februari ni siku ya wapendanao. Sawa, niko na Jesse hapa na Dave waliofanya hiyo filamu. Lakini nianze na Jesse. Who was your Valentine?
I was home.
Okay, ukiwa nyumbani, kwa hiyo hupaswi kuwa na Valentine kwako.
It was a normal casual day.
Anakimbia swali. Lakini Dave, kwako wewe nani alikuwa mpendwa wako Valentine?
Siku ya Valentine nilikuwa na mama.
Ehe. Kweli jamani, mnayoyasema.
Yes.
Watu msije kwenye comments mkawa wana comment kama Dave kweli.
Mbona hujanitaja?
Umeona eh? Lakini hebu tuongelee hii filamu fupi ambayo inaitwa The Unknown, kwamba usilolijua. Kwa nini usilolijua? Au ni kama usiku wa giza na nini? Yeah.
Mostly katika kutafuta jina, Jesse ndo alikuja na this idea, The Unknown, kwamba usilolijua. Can you explain more on that part?
Yeah, usilolijua.
So mi nilifikiria kwenye mahusiano ama hata kwenye maisha, unaweza ukawa na mipango lakini vitu vinakuja, na ni vitu ambavyo saa ingine unapanga au upange, lakini kiukweli una mipango ya kesho yako lakini huijui kesho yako.
Yeah.
Una mipango ya familia yako lakini huijui familia yako, kwa sababu unapanga, huyu anapanga, huyu naye anapanga, Mungu naye anapanga. Kwa the unknown, usilolijua.
Yeah. Kwa kweli. Dave, hebu tuelezee kiufupi sana kuhusu hii filamu.
Okay, so The Unknown, big message ambayo tutaka kuifikisha ni kwamba usichukulie poa katika maisha kitu chochote. Do not take it for granted kitu chochote. So this is the story of two couples ambao mmoja alimchukulia poa mwenzake baadaye yeye kufanikiwa, baadaye yeye kuwa napata mshahara mzuri nini, na mwenzake yuko nyumbani tu akawa anamchukulia poa. And if you watch the movie, ukiangalia movie itakuonyesha what it led to. So the most important message ni kwamba
Usichukulie poa.
usichukulie poa kitu chochote, kiwe kidogo, kikubwa, cha katikati.
Lakini anayekuthamini.
Yeah.
Best scene yangu ni pale ambapo Dave alikuwasha kofi matata sana. Yaani unajua liligeuka hivi, yani mwenyewe nilifeel kama ni mimi niliyepigwa. Hiyo tunaweza tukarudia baadaye ukatuonyesha
What?
hiyo scene. Lakini ni scene moja kali sana.
Yani kwanza
Lakini pia inaonyesha, tafiti zinaonyesha kwamba wanawake ni watu ambao wamekuwa wakivumilia sana ukatili wa kimwili.
yeah.
Lakini pia kuna tafiti imefanywa Tanzania kabisa ambayo inaonyesha, imagine kuna wanawake ambao wanakubali kwamba wapigwe kwa sababu tu labda aliuza chakula. Yaani kuna sababu, yani anakutolea sababu, hizi ndio sababu unazotakiwa kupigwa. Wewe unachukuliaje kuhusu ukatili wa kimwili?
Ukatili wa kimwili ni tatizo ambalo bado watu wanalipigania, sio tu Tanzania, sio tu Afrika, duniani kwa ujumla. Na ukatili wa kimwili unakuwa unavumiliwa kutokana labda na dini. Kama mimi mbona nilipigwa kwa sababu nilienda kusali, but was it right?
Pia saa ingine I think saa ingine pia mapenzi, mtu unakuwa too over,
Yeah, saa ingine mapenzi unaona kama labda kesho haitakuwa hivi,
haitatokea tena.
Atabadilika.
lakini pia wengine wanaenda kwa wazazi wao wanaambiwa vumilia, tumevumilia bila hivi tusingepata na babako.
Tumetokea huko, yani tumepambana.
Lakini mtoto alivunjwa mara 8, mara 12, lakini kavumilia.
Yeah.
Ukatili wa kijinsia ni tatizo ambalo linaendelea na sio tu kimwili, lakini hata kisaikolojia, kihisia, kwa sababu pale unakuwa una mdamage mtu, yani unakuwa unaharibu hata anavyofeel, uaminifu, anakuwa insecure, how do you say that? Yani anakuwa hajiamini na
Yeah, ni kweli.
Hajiamini.
yeye pia, ambayo inaweza ikaleta matatizo mengi zaidi. Kwa ukatili wa kimwili,
Kuna watu wamefariki kutokana na ukatili.
yes, kuna watu wamekufa, kuna watu wamepigwa wakiwa wajawazito, wamepoteza watoto wao, wamekufa na wao.
Yeah.
Na sio tu wanawake, wanaume pia wanapitia ukatili.
Sawa. Nasikia Dar es Salaam wanaume mnaoishi Dar es Salaam pia Mnapitia ukatili lakini hampendi kusema.
Ni kitu ambacho kipo. Wanaume wengine wanapitia, kusema kweli, wanaume wengine wanapitia, ila mimi
Wewe upitie ukatili?
Hujawahi?
sijawahi kupitia.
Eh?
Personally
Hawezi kusema.
Yeah, hapo hiyo hapo wanaume hawasemi kama wanapitia ukatili wa jinsia kwa sababu wataonekana dhaifu.
sijawahi kupitia. Ndio wanaume yani mainly you can't huwezi ukaenda kwa watu, kwa jamii ukawa unasema nimepigwa na mke wangu, haiwezekani, ni ngumu sana.
Jamii. Nimepigwa na
Lakini personally mimi hapa sijawahi kupigwa.
Kuna comment hapa ninasoma kwamba wasichana walioangalia hii filamu wengi walikuwa wasichana ambao walicomment walioangalia hii filamu fupi hawawezi kuanza kutengeneza maisha na mwanaume kuanzia chini. Yaani kwa sababu wengi wenu huwa mnabadilika, kina Devi huwa mnabadilika, yani ukishapata pesa ndio ile pata pesa tujue tabia zako, kwamba unaanza sasa kutokuwa mwaminifu, unaanza labda kuwa na kiburi.
hutaki wewe.
Yes, kwako Devi unalizungumzia na tumeliona kwenye filamu.
Kwa mimi naona ya ni kweli sometimes ukianza maisha na mtu, kuna wengine hadi wanasomesha watu, wanasomesha wanaume, wengine wanasomesha wanawake.
Yeah. Wanawake, yes.
Sio kwa wanawake, sio kwa wanaume tu, sisi ndio tunabadilika baadaye, hata wanawake saa nyingine unaweza kuna story ya this guy amemsomesha mwanamke chuo kizima amemaliza, anakuja anamwambia na mchumba wake wa chuo baada ya kumaliza chuo.
Yeah. Ehe. Lakini watu wengi
So
Lakini mara nyingi sana ni wanaume.
mnaobadilika ni wanaume, mnabadilika.
Sio nikwambie, unajua wanawake wanakuwaga na hela kwa sababu wanahongwa tangia huku chuo. Kwa hiyo hela wanazizoea.
Kwa hiyo unasema
Subiri, subiri, wanahongwa.
wanahongwa, hiyo wanahongwa, so ndio maana anabadilisha.
Subiri. Lakini nyie, subiri David, nyie mnakuwa marimbukeni kwa sababu mnazipata kwa mara ya kwanza. Kwa ni asilimia kubwa sana wanaume wanachanganyikiwa wakipata hela.
Haya ni ya kweli.
Ni kweli.
Most of it inaweza ikawa ni kweli, lakini pia sio kweli, kwa sababu wanaume mara nyingi wakipata hela wanakumbuka sana mtu aliyemsaidia.
Yeah.
Kwa hiyo wanakuwa loyal, wanakuwa waaminifu.
Ni kwamba wanakuwa waaminifu, they want to give back to that person ambaye amemsaidia alipokuwa yuko chini sana.
Wote sasa.
Amesema wengi wao. Yeah.
Wengi wao. Sasa lakini sema kwenye the movie the guy had a problem ya mtu alichukulia poa what was given to him.
Yeah, kwa sababu ilionyesha kabisa kuna part msichana anatoa hela
Kitu alichopatia. Yeah.
Ana support.
anakupatia, ehe.
Jamaa alikosa hela ya kununua chakula, the lady akampa,
Yes.
Shout out to Matu.
which was really nice. Ladies, mkienda sehemu mnanunua chakula, the guy hana hela,
Yes.
Hey,
don't toa hela yote moja kwa moja, mpe the guy atoe. It really makes him feel like a man kidogo, sio sana lakini kidogo, it makes okay.
unakuwa unamjenga kiakili.
Wewe unaonaje?
Anaona kama una respect kwake.
Yeah.
Yeah. So that's what she did.
Lakini wewe unaonaje kuhusu hilo swala kwamba kwenye kusapotiana kifedha, je, kama mkiwa mna date, mwanamke au msichana ampe hela boyfriend wake kama anakuwa hana pesa za kutosha?
Yeah.
Lakini swali la mwisho ni kwamba hivi watu watatuambia kwenye comment, please comment chini kama umeshawahi kutoa hela na ilikuwaje. Swali la mwisho ni kwamba filamu hii tunaipata wapi?
Okay, unaweza kwenda YouTube ukisearch jina la David Cheyo. Kuna channel pale, utaona kuna film imeandikwa The Unknown, The Unknown short film.
Okay.
Au ukisearch The Unknown utaona kuna picha ya two couples like the wedding day. Utaona pale ndio itatake you. Yes.
Yeah. Okay, so tukufollow pia kwenye mitandao ya kijamii tunakupata wapi?
Yeah, follow me on Instagram at D3World kama account ya kampuni. Then my personal account is David_Cheyo.
Jessica?
Follow me on Instagram, Jessica Mtoi, Jessica or Jesse, please. Jessica Mtoi on Twitter, also the same name. Jina hilo hilo on Twitter.
Okay. Sijajua sasa kama wako single hawa wawili wako single, watu tunaweza tuka slide DM, lakini slide on your own risk. Asante sana kwa kuangalia Sugar, na hii ilikuwa tunaenda kwenye kuangalia filamu fupi ya Wapendanao ambayo ilikuwa tarehe 14. Toa maoni hapo utueleze kwako imekukunaje hii filamu baada ya kuiangalia. Naitwa Selina na nilikuwa na Jesse na David.
Bye.